Na tayari tuko hapa katika dimba la Chamazi Complex. Kumbuka mchezo unaopigwa hapa ni kombe la Azam Federation Cup, Yanga Afrika dhidi ya Tanzania Prisons. Kuja hapa kuhakikisha kwamba matukio yote yanakujia hapa Manara TV. Sasa tunakwenda kuzungumza na mashabiki baadhi yao waliojitokeza katika mchezo huu. Wao wana maoni yapi kabla ya mchezo kuanza? Ungana nasi mwanzo mwisho. Sekeli, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Shwari?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, leo mchezo wa Azam Federation Cup dhidi ya Tanzania Prisons. Chochote unacho Sekeli, pengine mmejipangaje kama mashabiki kuhakikisha kwamba timu yenu inaondoka na matokeo leo?
Kwanza niseme ile siku ambayo tulikuwa tumesubiri kwa muda mrefu kuona timu yetu ikicheza hapa ni muda mrefu kidogo umepita. Kwa hiyo tulikuwa tuna shauku kama mashabiki, ndio maana umeona sasa hivi morali ni kubwa. Kila mwana Yanga anatamani leo timu ibuke na ushindi, hasa kwenye hatua kama hii. Tunaheshimu sana Prison kwa sababu tumeshakutana nao sana kwenye hatua kama hii hapa katika miaka ya nyuma. Lakini walikuwa wanajua wanakutana na timu ngumu na tulikuwa tunapata matokeo kweli lakini kwa ugumu, lakini tulikuwa tunashinda. Kwa hiyo tunawaheshimu na wanajua ile wamekuja kupambana na sisi katika hatua hii ni ngumu, ni mtoano kaka. Kwa hiyo lazima wamejiandaa kutafuta nafasi ya kusogea. Wao wenyewe wanakiri kwamba ikifikia hatua hiyo mara nyingi huwa wanakutana na Yanga na wao wanajuta kwa nini wanakutana na Yanga au na Azam, kwa nini? Kwa hiyo leo Yanga inajizatiti kupitia hilo, japo tuna mashindano makubwa sana kwenye msimu wa mashindano ya CAF ya, kwa hiyo na Jumatano tuna mchezo mgumu. Kwa hiyo na imani mwalimu atataka kupumzisha kidogo vifaa vyake kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ujao ili asije kupata shida yoyote. Kwa hiyo kupitia hilo mchezo utakuwa ni mgumu sana huu leo, lakini na imani timu yangu Yanga Afrika inakwenda kupata ushindi leo hii.
Sekeli, mechi ya uwanja umebadilika. Mmezoea kucheza ndani ya Benjamin Mkapa, lakini michezo yenu imehamishiwa huku Azam Federation Cup pamoja na Ligi Kuu. Sekeli, wewe ni mzoefu, umehudhuria mechi nyingi sana. Tofauti ya uwanja wa Benjamin Mkapa na Chamazi ni nini?
Utofauti niseme labda ile pitch, kwa sababu tayari ukiangalia Benjamin Mkapa ni nyasi za asili pamoja na hizi ni za bandia. Naweza nikasema tofauti pia na uwanja huu ni mdogo, uweze kufurahisha na uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo wachezaji wetu wameshazoea kufunguka, ni uwanja kwa unacheza mkubwa wanafunguka zaidi. Lakini hapa lazima wataonesha kujibana kwa kuwa uwanja tayari unalazimisha wacheze mfumo wao kujibana. Kwa hiyo hawatakuwa na kiwango kile, lakini na imani Profesa Nabi tayari ameshafanya mazoezi na uwanja mara kadhaa huu kuna mechi za kirafiki au kujiandaa na mchezo wa kimataifa, yote tumefanya mazoezi. Ndio maana tulikuwa tunajitahidi sana kufanya mazoezi au mechi za kirafiki kwenye uwanja huu ili kutafuta ule uelewano wa viwanja vyote vya hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi na imani kupitia hilo utatusumbua kiasi chake, lakini na imani tutafanya vizuri sana kwenye mchezo huu wa leo.
Na unamwambia nini kocha Nabi Profesa?
Namwamini sana Profesa, ndio maana tumeleta kocha kutoka Tunisia ambaye ni Profesa Nabi. Anajua nani ni nani leo aanze, yeye ndio siri yake na atatutangazia kikosi, na sisi yeyote yule atakaye tuanzishia leo sisi mashabiki tuko nyuma yake na tutamsupport kwa asilimia kwa kiwango kile kile endapo angempanga yeyote yule mchezaji aliyosajiliwa Yanga Afrika. Sisi ni mwananchi na tunamthamini kwa mchango wake, kwa sababu hakuja bure, ameonesha huko aliko, yuko Yanga leo hii na tunawasupport kwa wachezaji wetu wote. Nabi, kuwa huru kwenye wewe ni profesa, unajua nani nani aanze kwa wakati huu, na kwa ikitokea bahati mbaya ni mchezo, kwa sababu ni mpira wa mchezo wa miguu, una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kusuluhu. Kwa hiyo kinachotokea chochote sisi hatutalaumu kwa nini hajacheza fulani. Hatuko hivyo sisi wananchi, hatupigi makelele. Tutashukuru Mwenyezi Mungu, tumejifunza, tutajipanga upya kwa mchezo unaofuata.
Jana mtani amempa mtu 4 dhidi ya African Sports, na wanasema wale kidogo na undugu ndugu na Yanga, na wenyewe wanakinasibu kwamba wamemfunga Yanga B. Pengine mnahitaji kulipa kisasi.
Yeah, kama wao wanasema wamemfunga Yanga B, sawa, acha tupokee hilo, wamemfunga Yanga B. Yanga ya kweli wanakutana nayo muda si mrefu. Kwa hiyo tunawasubia na tuna shauku nao, kwa sababu tumesema kelele zao, wakifunga goli nyingi hata mfunge dhaifu wanasema wamemfunga Yanga. Yaani unaona ujinga wao walivyo, wakimfunga dhaifu ambaye kwa kwenye grupu lake kuna mtu yuko chini ya msimamo. Amemfunga, anasema huyu Vipers alimfunga Yanga kwenye bonanza. Sasa unaona yani hivi vitu ambavyo havieleweki. Yaani wanashindwa kuonesha timu yao ikoje. Wamemfunga Vipers sawa, lakini wa Vipers wamekuta kwenye hali gani? Wale wachezaji ambao sio watufunga hapa ndani wapo wote? Wale wachezaji ambao wamemalizana msimu uliopita wapo wote? Wamemfunga Vipers ambaye yuko dhaifu hali. Kwa hiyo mimi niwaambie tu jamani, shinda mechi yako. Wewe shinda mechi yako, Jigambe au masteka wako bado tukikutana nao, ndio maana hao ndo kina maboko huko mtaani ndo wanawatukana kila siku. Kwa hiyo nawaambia mmeshinda mechi goli 4 jana, mmekwenda kwenye hatua inayofuatia, na sisi tunaomba tushinde na TFF wafanye chochote, mambo kabla hajawa mengi watukutanishe.
Bwana, shukrani na nikutakie mchezo mwema.
Shukrani sana, shukrani sana.
Pamoja Sekeli.
Pamoja sana ndugu yangu.